Kwa sababu naona tumeleana sana. Mzazi huwezi ukasema mimi nimepita kule Homboza, mtoto mama mmoja na mapacha ameshindwa kuwapeleka shule, anachezesha mtoto ngoma 1,400,000. Kanunua kitanda, kanunua godoro na likabati liko pale, wametandika mashuka meupe yenye maua. Hivyo Wazaramo, unashindwaje kutoa shilingi 50,000 ya mwanao kura, unatoa shilingi 1,400,000 na 400,000 kwa ajili ya ngoma? Na hapa wana sare mbili, ya mkesha na ya siku ya sherehe. Kwenye ngoma hakuna mzazi anayekosa hela, hayupo, wote wana hela. Ni pirika pirika, mwingine anatembea hata bila viatu. Mama Mwajuma, jamani, siku zimebaki 4 jamani, sare sare jamani, twende kanunua Kariakoo, peleka sijui kwa Abdalla pale nani Temeke, anashona zile sare zetu, ndo anajua. Vijora, kila mtu ana kijora. Ukiingia kwenye sherehe utafikiri uniform za wanafunzi. Kila mtu ana nguo mpya mpya. Tuseme basi vile vijoro umenunua 10,000 10,000 na vilemba juu, na hapa mwalimu anataka ulete shilingi 1,500 kwa siku mtoto wako ale, ambayo ukija kujumlisha hapo inakuja kama shilingi kama 1,700. Mzazi hatoi, lakini ngoma atauza shamba mpaka la jirani, atakopa kausha damu. Mimi siko hapa kuzuia utamaduni wenu, lakini nataka niwaambie, kama unataka uingie ugomvi na mimi kwenye serikali hii inayoiongoza, mwanao asije tarehe 27 hapo, utaona kibuta ngumu mbaya mbaya. Nakwambia ndugu yangu, mimi huwa anachukua maamuzi mpaka najiogopa mwenyewe. Kwa hiyo kama hutaki mwanao ahamie, sasa ifanya utaratibu, muhamishi. Na tukikuta umemtoa shule yuko nyumbani, tunakufungulia kesi. Na wale wote ambao wameambiwa wamerudia shule, mzazi kama mtoto hayupo, njoo ujisalimishe mapema kwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akiniletea orodha kupitia kwa afisa elimu, ikafika kwangu Jumanne, Jumatano kwamba mzee Abdalla, mzee Kirumbe hajaleta mtoto wake, aliambiwa arudie form 2. Na hawa ndo wako mitaani wanatukaba, wanapatia watoto wetu mimba, wanawashawishi, wanabeti, wanaiba kuku. Hao tutawakamata kama vile tunakusanya korosho chini ya mkorosho. Sitani, kamuulize ili Homboza, muulize ili Homboza. Nimewakumba wengine wakakimbia mpaka mkono, wakasema rudi ongee na DC, nendeni malizane. Tunakupiga nati kila sehemu. Hamwezi kuleta mzaha. Mheshimiwa Rais analeta hapa pesa, anahangaika huko, anahangaika, anahangaika, analeta hapa, alafu haya majengo yameonekana kama yako matupu. Tunajenga lijengo lote hili, ni heri hata tungejenga hospitali mtu anapata F. Na mimi mkuu wa wilaya ni Magoti, unasikia F F. Mimi siwezi kuendesha wilaya ambayo inaleta zero kwenye wilaya yangu, haipo, haitatokea. Na mimi nataka nikuombe mwalimu mkuu, kaa na walimu wako, kila mwalimu ajue jukumu lake.
Baada ya utambulisho huo, naomba nimkabidhi maiki afisa elimu sekondari ili aweze kuendelea na utambulisho.
Nisije prepo nikakuta watoto hawana mwalimu wa kuwasimamia.
Karibu sana.